Wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali muko. Saa hii si kuweka ati mabati ama mbao, hapana. Saa hii naweka gutters ambayo inajulikana kama PTG gutters. Ukiangalia hiyo gutters vizuri venye imenyooka, gutters iko sawa, yani imepelekana na hiyo nyumba venye roofing iko. Ukiangalia vizuri venye hiyo gutters imewekwa, si ati kitu imeinama pale unashindwa hii gutters imeinama nikaa inaanguka pande moja. Aha, hapana, mambo ni digital manzee. Kwa hivyo lazima tujaribu kufanya kazi mzuri pale, ndio ukiwa tu hapo umefurahia ile kazi ambayo mimi nafanya, unanipigia kwa hiyo namba ya 0797327257, Musa the King of Roofing ama Musa the King of Gypsum ama Musa the King of Gutters. Na si gutters tu ile ati ya mabati, hapana. Hii gutters ambayo ni ya digital, gutters ambayo ni ya PTG gutters, gutters ambayo ni unique, gutters ambayo ni classic na ni gutters ambayo ni nzuri zaidi. Ukitaka kutumia hizi kama kuna kwa mfano kuna hii stopper, kuna stopper, kuna kuwa na stopper ya left na kuna kuwa na stopper ya right. Si ati zote zinaingiana. Kama saa hii na hii hasifanani. Hii tuko na gutters ya right and then tuko na gutters ya left bado. Sasa ukiangalia hii imeinama na kenye nakuonesha, ukiangalia hii curve yake ni tofauti na hii. Sasa ukipendua hivi haiwezi, hiyo sasa ni left na kuna right. Kwa hivyo lazima nijue ile ambayo mahali nataka kuweka ni side gani. Kama ni right natumia right, kama sasa nataka kutumia right. Na kabla sijaweka stopper yangu lazima ni make sure niko na silicone na bado ni make sure niko na target. Lazima ni make sure niko na target, niko na silicone, ndio sasa nipate kuunganisha hiyo. Either kama unaunganisha joint lazima utumie hizo vitu mbili, silicone pamoja na target. Na ya kwanza ambayo nataka kutumia target. Nataka kutumia ya kwanza nitumie target. Tumie target kwa kuconnect, kuweka hiyo glue yangu ndio hiyo joint ipate kushika vizuri, isikuwe na leakage mahali. At least nisuie leakage, yani isikuwe na leakage. Kuja nani moro. Yani hiyo kitu ijaribu kuwa iko sawa pale, tukiweka gutters ama maji ikiingia hapo isipate kutoa leakage hapo. Ndio maana tunasema pale kazi yetu ni countrywide, tunatembea kila mahali. Yani huwezi weka mingi vile, unaweka tu kiasi, si unaweka hadi inaanza kumwagika hapo, unaweka tu kidogo. Then nikimaliza hiyo nirudi sasa nitumie silicone. Na si kila silicone, huwezi weka silicone ya black hapa, ama huwezi weka ile transparent, unaweka ya white kama gutters yenyewe. Gutters zangu ni za white, kwa hivyo lazima ni make sure nimeweka ya white ndio hiyo kitu ipate kuchukuana vizuri. Naona venye naiweka tu kitu mzuri tu, hakuna kuforce. Tunaleta unatumia silicone, unatumia nyundo, hapana. Mambo ni digital, unatumia mashine yake na mambo inakuwa sawa sawa. Kazi yangu unaiangalia vizuri venye gutters yangu iko. Gutters nzuri ya white vizuri, hata hii hakuna siku itawahi parara juu ni white vizuri, iko sawa kabisa. Kwa hivyo niliwaambia kuna stopper za right na kuna ya left. Kwa hivyo yenye mimi nafaa kutumia ni ya right. Kishaweka tu, yani hata hakuna kuforce, inaingia tu yenyewe inakuwa sawa. Na kabla sijafanya mambo mengine lazima ni make sure nimefunga screw ndio kitu isiwahi tokana mahali hata siku moja. Funga screw vizuri. Screw yangu ambayo naitumia ni ya 1 inch, sijui kama inaonekana. Jua leo ile kamera ambayo natumia si ile ambayo umezoea pale, lakini nadhani mnaiona vizuri. Screw ya gypsum ndio tunatumia, inafunga hiyo joint vizuri, inashikisha hiyo kitu inakuwa moja. Ngoa. Ha, haiwezi toka hata kidogo. Yaani kitu iko sawa, haiwezi toka. Ndio ati nikitoka pale usianze kuniambia ati ile gutters ambayo umeniwekea ati inatokana. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Na uzuri ya hii gutters, uzuri yake ya hii gutters, hizo hanga zake za kushikilia huwa ziwekwi pande ya nje, huwa tunaingisha side za ndani. Ukiangalia zile za kitambo unakuta hizo hanga zake zinaonekana, lakini sasa tunasema kila wakati tuko digital sasa tumeacha mambo ya analog. Sasa ukiangalia hanga zake za kushikilia hiyo ngata isiwahi anguka ama isiwahi Bent. Juu ukiweka hizi hangers, by the way, ukiweka hizi hangers kunakuta kuna mtu anaweka hanger ingine hapa mwisho na mwingine huko mwisho. Hii huwa inafaa unaweka katikati ama unaangalia ile distance ambayo unaitumia ama mahali hiyo size ya hiyo maji ambayo unaitumia pale, kama hiyo maji ni mingi ama ni kidogo. Kama ni kidogo hakuna haja ya kuweka stopper mingi, unaweka tu kiasi na mambo itakuwa sawa sawa. Sasa hii huwa unaweka namna hii, unaweka tu hivi, yaani kitu tu simple. Unaona inaingia yenyewe, inaingisha tu hapo vizuri, then unaweka hii mwisho ndio ishikilie poa. Chukua unaweka namna hii, sijui kama unaiona vizuri. Ingisha tu hivi, ingisha hapo ndani. Sasa ile measurement ambayo nafaa nitumie 19 inches pale. Size yangu ya pale mahali nafaa nitege maji ni 19 inches. Pia hii ni ya kona ambayo inajulikana kama mgongo, na kuna tofauti ya valley na mgongo. Hii sasa haiwezi ingia kwa valley. Hii ndio ya valley ambayo tunatumia. Inafaa mimi nitumie hapo kwa mahali ambayo inafaa niweke. Kwa hivyo hizi vitu ni tofauti. Ukiangalia hii design ya hii, mahali ambayo ni nje ya hii ni pande hii, na nje ya hii ni side nyingine. Ukitaka kujua vizuri, ukiangalia shape ya hapa hivi, uangalie ile gutters ambayo iko hapo inafanana. Sijui kama umeitofautisha hiyo kitu. Alafu sasa ukirudi kwa hii ya valley, ukiangalia side hii na side hii, hii iko 90 degree na hii iko 45 degree. So ukiangalia hii pande yake ni tofauti na side hii, na pande yenye tunafaa kuwa nje ni side hii. Juu pande hii ambayo unaona ni 90 degree ndio inalalia kwa fascia board, kwa ule mtu ambaye elewi vizuri. Kwa hivyo hii ndio ya valley, ndio hiyo kitu ipate kutoka vizuri 90 umechora. Okay. So huwa ikulini ni ama irukiruki. Uzuri ya kukata na saw inakuwa mzuri juu inakata straight vizuri. Imetoka vizuri, imekatwa vizuri. Najua vitu zingine si kuforce, ni kutumia tu akili na kitu inatoka. Tulisema joint usisahau kuweka silicone ama target. Usiunganishe tu juu, ukiunganisha tu ingie hivyo. Ukiunganisha tu hivi bila kuweka silicone ama target, unakuta hiyo joint inaanza kuwa na leakage, inaanza kutoa maji hapo. Kwa hivyo lazima umake sure umetumia target. Tunaweka tu target kiasi kidogo tu, si mingi, unaweka tu kiasi, si tunajaza mpaka nje. Weka tu kidogo. Ukiweka nyingi tena, hata ukikula chakula mingi sana, ukikula chakula mingi unaweza endesha. Unaona, usiweke kabla hujaweka nini silicone. Make sure umeweka silicone. Weka silicone vizuri chini yangu. Make sure silicone imeingia vizuri. Naona I think mnaiona vizuri tu, sijaweka mingi, nimeweka tu kiasi kidogo tu yenye inasiba hiyo joint vizuri isipate kuwa na leakage mahali. Alafu sasa unachukua hii na make sure ukitengeneza hiyo kitu inakaa miaka mingi kuliko ile yenye utaishi hii dunia. Okay, sasa ukiangalia kitu imeungana vizuri, imeshikana vizuri, hata nikijaribu kufanya nini haiwezi toka. Lazima ni make sure ile kitu ambayo ni nzuri. Ukiwa tu pale unahitaji kufanyiwa Kazi ya roofing, gypsum pamoja na PVC gutters ambayo inajulikana kama PTG gutters. Unanipea hiyo kazi na nakufanyia kazi mzuri na unafurahia. Sasa nataka kuunganisha site hii ingine, hii ni kubwa. Nafaa nitumie, nataka nikate 50 inches. I think ilikuwa 50 inches. Hebu acha ni confirm kidogo. Naona ni mzuri kuconfirm, nimepata ni 50 half, yani 50.5. Kwa hivyo kabla sijaikata hii gutters yangu, ndio usiharibu gutters pale, ukuta una waste material mingi. Kitu ya kwanza unaunganisha hii na hii, alafu kisha unganisha, ndio sasa unachukua measurement kutoka hapa juu. Hii ndani yake si ndani yake ni pande hii, si pande hii, pande hii ni nje. Kwa hivyo inafaa kwanza ni connect hii connector na hii gutters, ndio sasa hii gutters kuwe moja, itoe 90 degree. Hivyo kwanza kabla hujaunganisha joint, tulisema kabla hujaunganisha joint na make sure umetumia target pamoja na silicone. Chukua target yangu vizuri, alafu nichukue tena silicone niipake. Tulisema hakuna kuweka vitu mingi. Ukiweka mingi sana, hata wewe ukikula chakula pale mingi sana, hey, mambo itaharibika. Kwa hivyo unaweka tu kiasi tu ambayo si mingi vile. Nifunika nini yangu vizuri. Silicone target. Sasa ni kurudi kuweka silicone vizuri tu. Tulisema vitu hakuna kuweka mingi. Naona venye inawekwa, yaani kitu inaingia vizuri tu manzee, naona kwa gutters. Weka tu vizuri pole pole, haitakangi ati haraka, ukiharakisha unafunja. Kwa hivyo una make sure gutters imelengana vizuri lock yake. Sasa yani inaingia vizuri ambao una enjoy. Kazi ingine unafanya ambao unasikia tu yani umefurahia, yani jua kuelewa ile kitu unafanya, lakini kitu ukiwa uelewi, unajua inakukula akili manzee, inakusumbua kichwa. Lakini sasa kitu ambao unaelewa, sasa unaona uzuri ya kufunika. Hii kitu unaunganisha hata hakuna siku itaiachilia. Hakuna siku itawahi achilia. Inafaa ikae miaka mingi sana, miaka 100. Na sasa hivi mtu najua afikishi miaka 100. Sasa hii miaka tumepunguziwa. Okay, sasa ilikuwa tumesema gutters yetu inafaa ikue pande ingine ikue 50 half. 50 half. 50 half. Kata gutters yangu. Haya, sasa nishakata. Ikiwa shakata hivi sasa, next ni kuweka hangers za kushika sasa gutters. Ikienda pale juu, hiyo kitu inakuwa iko sawa. Hangers ndio hizi. Hizi ndio hangers ambao tunatumia kuisupport hizo gutters isiwahi anguka pale. Yani ukiweka gutters yako pale una make sure gutters umeisupport vizuri. Angalia ile distance ambayo tunatumia. Inaitwa PTG gutters, gutters ambayo ni unique, gutters ambayo ni classic. Ukiweka tu kwa nyumba yako pale inaongeza urembo Na bado unatumia kuchota naye maji. Unatumia kuchota naye maji. Hii kitu inafaa unaisupport vizuri. Sasa hii nzuri ya kuweka hizi hangers, kitu ya kwanza inashikilia hii gutters isiwahi bend ama maji ikiwa mingi hiyo maji isipate kufanya nini? Kuiforce hii kitu ianguke. Juu screw zetu tunaitumia tunaifunga hapa ndani. Sasa tunafunga kwa fascia board. Ndio maana pale nakwambia fascia board inafaa kuwa kubwa vizuri, ndio ukiweka ngata zako bado fascia board inabaki ikiwa imeonekana kama hiyo venye unaona. Fascia board yangu ambayo nilitumia ilikuwa 1 by 12 inches, na unaona nimeweka gutters na bado fascia board yangu imebaki ikiwa imeonekana. Sasa next ni kwenda kuweka nini? Connecting gutters ya side na ya ile ya pande ile. Na tulisema kabla huja connect make sure umetumia silicone pamoja na target. Sasa mahali ambapo nilikuwa natengenezea gutters ni hapo. Nafaa itoe hiyo kona iende hivi kwa valley na irudi side hii, ndio ichote maji ya pande hii na ichote maji nyingine ya pande hii. Sasa gutters ambayo nilikuwa natengeneza ndio hiyo, naiona vizuri inafanana na hii angle. Sasa nataka niunganishe hii gutters na hii maji yote ipeleka wapi? Kwa hiyo dropper ambayo unaona pale kuna dropper ambayo imezungusha hiyo maji pande ile na ingine ienda hapo. Kwa hivyo kabla tujaunganisha, make sure tumeweka glue yetu ya target pamoja na silicone, ndio hiyo joint isikuwe na leakage ama isuie ku leak, isuie leakage. Sema tusiweke mingi, weka tu kidogo. Ukiweka kidogo hiyo kitu hakuna siku itaiachilia hata siku moja. Yaani hata unajua uzuri ya hii target, hata ukiunganisha hiyo kitu kuing'oa hapo ni ngori. Hakuna siku naing'oa. Yaani hiyo kitu inakuwa kitu moja. Nitumie silicone. Silicone hakuna kuacha nyuma. Silicone inakuwa mzuri juu silicone ukiweka, na si silicone yote, kuna ile silicone fake na kuna ile mzuri ambayo ukiitumia inakuwa sawa sawa. Hiyo ambayo unaiona hapo, kazi nzuri ndio hiyo gypsum. Na bado uzuri yetu tunafanyia finishing yote ambayo tunakuachia tukiwa tumekuwekea PVC ceiling, tunaacha tukiwa tumekuwekea gutters, nyumba inabaki ikiwa sawa sawa. Hakuna kuita tena mtu akuja akufanyie nini, akufanyie kazi yenye haelewi. Lazima una make sure ile kitu ambayo unafanya ni kazi nzuri. Fanye vizuri. Finya hapo mwonjoko, finya hapo mwonjoko. Watajua aje wewe ni mwonjoko? Saidia drill. Lazima kitu itoke ikiwa moto manze. Ha? Kazi nzuri. Najiuza yenyewe. Usitoe hiyo, nataka nimalizie hapo. Tulisema pale ndio hiyo joint isiwahi achilia. Na make sure umefunga screw vizuri. Bado ukishakuwa umeweka hiyo dawa, hiyo silicone, unarudi tena unashikanisha hiyo gutters kabisa, ndio kusikuwa achilia. Yaani hiyo gutters ipate kushika kabisa, kuwe permanent. Mimi najenga kitu ambayo najua hakuna siku nang'oa. Wow. Sasa unaona? Yaani hii haiwezi toka hata maji gani ikikuja.
Haiwezi ng'oa. Naona hiyo kitu imekuwa strong kabisa, hata nikijihang hapa, hakuna kitu itafanya. Kama mimi mwenyewe haiwezi niangusha, hiyo maji itaianguka, hakuna siku. Ndio maana pale tunasema kazi nzuri lazima tu make sure tumekufanyia kazi poa, ndio pale tu ukikuja kwa boma yako una enjoy ile kazi ambayo Musa the King of Gypsum, Musa the King of Roofing nimekufanyia. Nataka nikutembeshe kidogo uone venye. Nataka nikutembeshe kidogo tu uone venye hiyo nyumba venye tumeweka PVC, ceiling PVC, gutters PVC, kuna PVC na kuna PTG gutters. Nataka tumuone tu kidogo ikiwa mbali tu kiasi. Sasa ukiangalia nyumba venye iko tumetega gutters vizuri. Ukiangalia hiyo ingine tumetega gutters yake tu simple, haina mambo mingi. Ukiangalia tena pande ile kuna ile ambayo iko pale juu inateremka, tunaiconnect hiyo maji yote inaenda chini, inaenda kwa tank. Ukiangalia tena ile ambayo nilikuwa naweka saa hii iko sawa, yani kitu iko sawa. Na mimi nasema pale kama kitu iko sawa, mcomment hapo mtuambie vile kazi ambayo tunafanya ni kazi ambayo iko aje. Juu mimi nilisema kazi lazima ni TBD niwafanyie kazi mzuri, na usiseme ati kwenyu ni mbali. Hata ikiwa kwenyu ni mbali kiasi gani, lazima ni make sure nimefika pale nikufanyie kazi poa kama hiyo yenye unaona hiyo roof yenye tulifanya kazi mzuri hapo, hiyo fascia board venye tumeweka fascia board nzuri, bado nasema pale fascia board ni fascia board ambayo ni ya 12 by 1, na fascia board ipakwe rangi ya white vizuri ndio itoe hiyo mabati vizuri, na roof tunatengeneza any design tu pale ambao unahitaji kutengenezewa roofing yoyote tu ambao unahitaji pale, niko tayari niwafanyie kazi nzuri. Na ukiangalia hizo curve zangu venye iko, tumeweka fascia board na tumecurve na bashboard. Uzuri ya bashboard inaongezanga hiyo urembo, hata huwezi ona mahali ambao mabati imekatakatwa. Na kwa hiyo bashboard, unajua kuna watu wanauliza, na hiyo maji ambayo iko hapo, bado hiyo maji kuna venye huwa tunatega, ndawaonesha siku ingine, ndio hiyo maji isipate kuharibu fascia board. Yani hiyo maji yote inaenda kwa valley, ikitoka kwa valley inaingia kwa hizo gutters ambayo inajulikana kama PTG gutters, gutters ambayo iko sawa, inatega maji vizuri na iko kuna kuwa na kala nyingi, inategemea tu na ile ambayo unaitaka, na inategemea tena tumeweka fascia board aina gani. Juu ukiweka fascia board color ya white, ukipaka rangi ya white, unaweka hiyo gutters ya white ndio ipate kupelekana na hiyo fascia board vizuri, alafu ndio sasa hiyo nyumba ipate kutoa picha ya nyumba vizuri. Na ndio maana pale tunasemanga lazima ukijua kenye unafanya, hiyo kazi inakuwa sawa sawa, kitu inatoka ikiwa mzuri sana. Kwa hivyo clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, popote mahali muko, mimi niko tayari niwafanyie kazi nzuri. Na nasema nimalizie video yangu hapo ya leo ya gutters. Leo tuko date 31 mwezi wa 12 tunaingia, by the way, kesho tunaingia, tunafuka mwaka, tunaingia 2024. Mungu ametubariki sana, tunashukuru Mungu ametulinda, amekuwa pamoja na sisi mwaka mzima. Tumewafanyia clients wengi kazi ambao wako diaspora na wako Kenya. Kama hatujakufikia, tuko tayari tukufikie na tuko njiani tutakuja. Wenye tumewafanyia kazi tumeshukuru sana kwa kutupea kazi, tuwafanyie roofing, tuwafanyie gypsum. Wenye tumewafanyia gypsum tumesema asanti, wenye tumewafanyia roofing tumesema asanti. Tunashukuru. Wenye bado hatujawafikia tuko tayari tuwafikie anytime, ukituita pale tutakuja. Na bado kama hujasikia namba yangu, namba yangu ni ya 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Anytime ukipiga hiyo namba, niko tayari kuchukua namba yako, na kama sijaichukua labda niko juu ya nyumba, nitakuja na nikupigie na tuongee kuhusu biashara. Mambo ingine wachana naye. Na tulisema pale, kama unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, lazima tufike kwa site, tuangalie nyumba yako venye umejenga, tuidesign design yako ya nyumba yako venye iko, ndio sasa tupate kufanyia quotation na tuelewane kila kitu ya kufanya hiyo kazi. Nasema video yangu wacha tuifikisha hapo siku ya leo. Kama ni asubuhi, uwe na asubuhi njema. Kama ni mchana, ushinde poa. Kama ni jioni, uwe na usingizi njema, na usisahau, usilale sana, juu ukilala watu watafuka mwaka. Na hiyo mwaka mjue nimebook, hiyo mwaka ni yangu round hii. Hii mwaka ambao tunaingia, nimesema hii mwaka ambao tunaingia ni mwaka yangu ya kufanya roofing kila mahali popote huko. Hii mwaka sasa tunaingia, nimeamua nawafikia hata kama ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa Ethiopia, Tutafika pale na tukufanyie kazi nzuri ile roof ambayo umekuwa pale ikikusumbua, unasema tu nikijenga nyumba yangu ifike kwa rendo pale, nitaita Musa akuja nitengenezee roofing za curve, roofing za hip. Hip by the way, roof ya hip ni hii. Kwa wale ambao wanasikia pale nikisema roof ya hip, roof ya hip ni hiyo. Siku ingine ndaonesha roof ya weatherboard, juu bado tunakuwa na roof ya weatherboard, tunakuwa na roof ya ngebo, tunakuwa na roof ya cups kama hiyo. Lakini najua ukienda pale pande za Mombasa unakuta wanasema hizi ni masamaki. Sijui kama ni venye samaki ziko mingi pale. Lakini sasa huku kwetu Narok, jisaini niko Narok mahali inaitwa Siabei. Ukikuja huku Narok wanasema wengine wanasema mandege zinataka kupepea. Lakini hata ukiona hiyo roof si rahisi. Ukiona hiyo nyumba venye imetoka kitu iko sawa. Kwa hivyo clans wangu, acha tufikishe video yetu hapo. Mungu awabariki sana. Bye bye.